This is BMTV online channel.
Okay, kwa majina mimi naitwa Moses Mwegomole, ni katibu wa tawi la Homeboys Wazo Hill. Nimekuja Musoma kwa ajili ya kuisapoti timu yetu ya Simba Sports Club.
Unaizungumziaje mechi ya kesho kati ya Simba na Biashara United?
Ukija kiuhalisia, mpira wa miguu hauna matokeo kabla ya mechi. Tunachoangalia zaidi zaidi ni dakika 90, lakini kizuri zaidi ni kwamba timu ambayo imejipanga zaidi ndio itapata matokeo. Lakini kwa upande wetu sisi tunaamini kwamba timu yetu ni bora kwa sasa na tuna imani ya kupata matokeo. Matokeo mengine ambayo yatakuwa yako negative ni mipango ya mpira wa miguu.
Una neno gani kwa mashabiki wa Simba Sports Club?
Mashabiki wa Simba Sports Club, cha kwanza ningewaasa ikiwezekana waingie mapema sana uwanjani, kwa sababu hapa sasa hivi tuko uwanjani, timu ilikuwa inafanya mazoezi, lakini tayari tumepata vikwazo kwa mashabiki na viongozi wa Biashara. Sasa hivi kikanuni ni mali ya Simba, uwanja ni mali ya Simba, lakini walikuwa wanataka masharti kwamba si tuondoke tuende sehemu fulani. Tayari unaona kwamba ni vitu ambavyo bado hawajiamini na kuna vitu ambavyo wanavipangilia kuvifanya kwa ajili ya mechi ya kesho. Kwa hiyo nafikiri kunaweza kukawa na sintofahamu nyingine kesho. Kwa hiyo mashabiki wa Simba na waasa wafike mapema, wakate tiketi mapema, tuingie mapema, tujaze uwanja mapema kwa ajili ya kushuhudia mechi ya kesho.
Nikushukuru sana kaka.
Asante sana.
Haya, karibu sasa.
Kwa majina naitwa Abdalla Migomba au wenyewe wanapenda kuniita Vani Migomba, natokea tawi la Wekundu wa Terminal. Tumeingia Musoma leo kwa ajili ya kuhakikisha timu yetu inapata ushindi kesho na kuhakikisha tunajiweka katika nafasi nzuri ya kutetea ubingwa wetu na kufikia aliye juu. Kwa kuzungumzia mchezo wa kesho, hakuna mchezo rahisi, kila mechi ni fainali na mchezo wa kesho utakuwa mgumu. Utakuwa mgumu kwa mantiki gani? Biashara wako nafasi mbaya, wako nafasi ya 4 nafikiri kwenye msimamo kama sikosei, ambao nao wako kwenye title contenders ya kwa ajili ya kugombea ubingwa. Kwa hiyo mimi ninachofikiria ni kwamba sisi kama Simba tumejipanga vizuri na hatudharau mpinzani wetu kwa sababu tumetoka kushinda mechi ya kimataifa ugenini, basi tuwadharau Biashara, no. Yaani Biashara wa kwenye ligi yetu ni tofauti na watu kule. Sisi ligi yetu, kwa sababu Biashara kwa kwenye ligi basi ni level moja na sisi. Kwa hiyo cha muhimu sisi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na juhudi za wachezaji wetu wakiamka salama, wakiwa na siku nzuri kazini, tuna uhakika tutapata pointi 3 muhimu na kuendelea kujiweka katika nafasi nzuri na kutengeneza morali katika mchezo wetu wa kimataifa ambao utakuja siku ya Jumanne ijayo na Al Ahly ya Misri.
Na neno gani kwa mashabiki wa Simba Sports Club?
Mimi nafikiri washabiki wa Simba waendelee kuwa watulivu, wazidishe huu mshikamano ambao wako nao kwenye timu yetu sasa hivi, kwa sababu sasa hivi kwanza tunapitia kipindi, watu wanafikiri tunapitia kipindi chepesi, lakini hiki ni kipindi kigumu cha mapambano. Kwa hiyo kwa kila nukta wawape support wanajeshi wetu, wasiwakatishe tamaa. Hata ikitokea kesho matokeo yamekuwa tofauti, basi waendelee kuipa support timu yetu, kwa sababu kwanza nafasi ya kuchukua ubingwa tunayo na nafasi ya kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa tunayo. Mimi naamini Simba ndio timu kubwa sasa hivi East Africa.
Neno gani sasa kwa uongozi wa klabu ya Simba?
Uongozi wa klabu ya Simba mimi nafikiri uendelee kuwapa motisha wachezaji wetu. Kwanza niwapongeze kabisa kwa kazi nzuri wanaoifanya, pamoja na maneno maneno ya nje, kukatishwa tamaa na vitu vidogo vidogo, lakini wamekuwa wanapambana kwa moyo mmoja katika kuhakikisha wanatupa furaha sisi mashabiki wao.
Mimi nikushukuru sana kaka.
Asante.
Kwa jina naitwa Aisha Kichuya, natokea Wekundu wa Terminal. Nimetoka Dar es Salaam kuifuata timu yangu ya Simba. Niko hapa Musoma kwa sababu ya kuchukua pointi 3 tu. Sina jambo lingine zaidi ya hilo. Najua hizi ni mbwembwe tu za hapa uwanjani kwa sababu ya mazoezi na nini na nini, kelele za hapa na pale, lakini jambo ni kesho na jambo letu ni moja, ni pointi 3 muhimu. Tunaondoka tunasonga mbele. Kama mlivyoona hizi vita tumemtandika, yaani si haina kulemba sasa hivi ni shosho. Tunapiga tunaondoka. Yaani sio kama Simba ile ya zamani. Sasa hivi Simba imebadilika sana. Tunashukuru viongozi pamoja na CEO wetu yuko vizuri sana. Nashukuru sana.
Unatoa neno gani kwa mashabiki wa Simba Sports Club?
Ninawaambia tu walioko hapa Musoma ambao wamekuja kutoka Dar es Salaam na miji mingine mingine wawahi kuja uwanjani, maana uwanja wenyewe jinsi ulivyokuwa ni mdogo sana kwa Simba. Kwa hiyo nawaambia yani wawahi kufika ili mradi waweze kuingia kwa mapema zaidi, wasije wakafungiwa geti. Wawahi sana kufika, wanunue tiketi zao, waingie ndani, waje waone pira biliani.
Pira kachori, pira sausage, hatari sana hiyo. Haijai kufeli Simba popote pale.
Download application ya BMTV Tanzania. Sasa tunapatikana kupitia Google Play katika simu yako ya kiganjani. Hauhitaji njia moja tu ya YouTube pekee kupata taarifa na habari zetu. Download sasa BMTV Tanzania application ili kuwa sehemu ya familia yenye weledi na ujazo habari zenye mizania. Habari papo kwa papo, michezo na burudani, siasa, sinema, makala na habari zote zenye maslahi mapana katika jamii. Application ya BMTV Tanzania, we do the best. Download sasa.